Habari za muda huu, kwa majina naitwa Mwalimu Shafii John, nafundisha katika taasisi ya Edukea. Leo nitakuwa nanyi katika somo la URAIA na Maadili, mada ya kulinda rasilimali na maslahi ya nchi, darasa la 5. Ulipokuwa darasa la 4 ulijifunza tabia ya kujitolea katika jamii yako, kujenga tabia ya kuthamini rasilimali za jamii na kutunza wajibu wako katika familia. Ulijifunza pia kushirikiana na wengine katika kutekeleza majukumu ya shuleni na majukumu ya nyumbani. Katika sura hii utajifunza umuhimu wa kulinda rasilimali za nchi kama vile wajibu wa kila raia mwema. Aidha, utajifunza kubaini rasilimali za taifa, matumizi ya rasilimali za taifa, kutunza rasilimali za taifa, kushiriki katika utunzaji wa rasilimali zilizopo, pamoja na kukemea matumizi mabaya ya rasilimali. Tuanze kuangalia maana ya rasilimali. Rasilimali ni jumla ya mali zote zilizopo kwa mtu binafsi, kikundi cha watu, mashirika ya umma au binafsi au taifa husika. Kwa hiyo tunagundua kwamba rasilimali ni jumla ya mali zote ambazo zinamilikiwa na mtu binafsi, kikundi cha umma, serikali au mtu binafsi. Kwa mfano rasilimali, kuna rasilimali ardhi, watu, misitu, milima na makumbusho ya kihistoria. Pia zipo rasilimali zinazopatikana nyumbani kama vile nyumba, mashamba, mabomba ya maji na umeme. Rasilimali ni muhimu kwa maendeleo ya mtu binafsi, jamii na taifa. Kwa hiyo tunaambiwa rasilimali ni muhimu kwa maendeleo ya mtu binafsi, jamii na taifa. Hivyo ni muhimu kutunza njia mbalimbali za kulinda na kutunza rasilimali. Baadhi ya njia hizo ni kama vile zinavyoainishwa katika sehemu zinazofuata. Kwa hiyo tuangalie njia ambazo zinatumika kutunza rasilimali. Njia za kutunza na kuhifadhi rasilimali za taifa. Kuna njia mbalimbali za kulinda na kutunza rasilimali za taifa dhidi ya uharibifu. Miongoni mwa njia hizo ni pamoja na kutoshiriki katika uharibifu wa rasilimali na kutoa taarifa za uharibifu wa rasilimali. Njia ya kwanza ni kutoshiriki katika uharibifu wa rasilimali, na endapo utaona rasilimali imeharibika, lazima uweze kutoa taarifa. Mfano, kama kuna sehemu kuna bomba, ukiona limeharibika, lazima upeleke taarifa kwa watu wanaohusika na idara ya maji ili waweze kurekebisha ile mapema, na wewe usiwe chanzo cha kushiriki katika uharibifu wa ile rasilimali ya bomba. Njia nyingine ya kutunza milima na mabonde kwa kuendeleza uoto wake wa asili ni kuweza kulinda, kutunza milima, uoto na mabonde kwa kuendeleza uoto wa asili. Mfano, kutunza uoto wa milima Kilimanjaro. Mfano, kutunza uoto wa milima Kilimanjaro na bonde la Olduvai Gorge, Rufiji, Kilombero, Ihefu na maporomoko ya Kiansi. Mifano mingine ya kuhifadhi rasilimali ni pamoja na kuhifadhi makumbusho ya kihistoria kama vile mapango ya Amboni Tanga yaliyoko Tanga na michoro ya Kondoa Irangi yaliyoko Dodoma. Pia kutokata miti ovyo. Tunaweza kutunza vile vile rasilimali kwa kukata miti ovyo, kuhifadhi vyanzo vya maji, kuzuia uvuvi na uwindaji haramu wa wanyamapori. Vile vile tunaweza kutunza rasilimali kwa kuzuia uvuvi haramu na uwindaji ambao hauna kibali au uwindaji haramu. Unapozuia uvuvi haramu na uwindaji haramu, inakusaidia kuweza kutunza rasilimali. Kuna vitendo vingi vinavyochangia uharibifu wa rasilimali katika mazingira yanayotuzunguka. Mfano wa vitendo hivyo ni pamoja na uharibifu wa ardhi na misitu kwa kuchimba madini, kulima kwa njia zisizofaa na kuchoma misitu. Mifano mingine ni kama vile mifano mingine ya uharibifu wa rasilimali kwa uvuvi wa kutumia sumu au baruti, kutupa takataka na uoshaji wa madini. Angalia picha zifuatazo kisha jibu maswali. Kwa hiyo tunaona hata picha namba 1 watu wanapanda miche, wanaweka miche. Kwa hiyo kielezo namba 1, baadhi ya matendo ya kutunza rasilimali. Baada ya hapo kuna zoezi ambalo kutokana na alichojifunza katika sehemu ya kwanza. Tuangalie sasa matumizi ya rasilimali za taifa. Je, unafahamu matumizi ya rasilimali za taifa? Umewahi kufaidika nazo? Rasilimali za taifa ni nyenzo muhimu kwa maendeleo ya nchi, kwa nchi yoyote. Kwa hiyo ili nchi iweze kuwa na maendeleo, ni lazima kutumia rasilimali kuinua maendeleo ya nchi hiyo. Maendeleo ya nchi hupimwa kutokana na kiwango cha rasilimali walizonazo.
Kwa hiyo tunagundua kwamba maendeleo ya nchi huweza kupimwa kulingana na rasilimali walizonazo. Nchi yetu imejaliwa kuwa na rasilimali nyingi sana kama vile madini, ardhi, misitu, maji, milima, mabonde, mbuga za wanyama na watu. Katika kipengele hiki tutaangalia matumizi ya rasilimali hizo na umuhimu wake. Tuanze kuangalia kipengele cha kwanza ambacho ni madini. Madini ni mawe yenye thamani ambayo mara nyingi hupatikana chini ya ardhi. Madini ni mawe yenye thamani ambayo hupatikana chini ya ardhi. Madini ni rasilimali muhimu sana kwa maendeleo ya nchi yoyote. Madini ni pamoja na nchi. Madini ni mojawapo ya nchi. Tanzania ni nchi mojawapo ambazo zimejaliwa kuwa na madini yanayopatikana kwa wingi. Kwa hiyo Tanzania ni nchi ambayo inakuwa na madini mbalimbali. Baadhi ya madini hayo ambayo yanapatikana Tanzania ni dhahabu, tanzanite, almasi, makaa ya mawe, aluminium, chokaa, chuma, chumvi, potassium. Madini haya hutumika kama malighafi za kutengenezea vitu mbalimbali vya thamani kama vile mikufu, saa, pete na heleni. Pia madini haya, kwa mfano madini ya chokaa, hutumika kutengenezea saruji, chaki na gypsum. Hivyo chuma cha pua hutumika kutengeneza zana za chuma zilizo imara kama vile zana za kilimo, vifaa vya ujenzi na baadhi ya vifaa vya nyumbani. Kwa hiyo tunaona mfano hapo madini, baadhi ya vifaa vilivyotengenezwa kutokana na chuma na kufunishwa kwa madini na madini ya dhahabu. Baadhi ya vifaa vilivyotengenezwa kwa madini ya chuma na kunakshiwa kwa madini ya dhahabu. Tunaona kuna saa, kuna pete, kuna heleni na kuna mkufu. Tuangalie rasilimali ya pili, ardhi. Ardhi ni sehemu ambayo ya juu ya uso wa dunia. Ardhi ni sehemu ya dunia isiyo na maji au ni sehemu ya nchi kavu ya dunia. Kwamba ardhi ni sehemu ya dunia ambayo isiyo na maji au sehemu ya nchi kavu. Ardhi ni mojawapo ya rasilimali muhimu katika nchi yoyote ikiwemo Tanzania. Ardhi inajumuisha vitu vyote vilivyo juu yake na vitu vyote vilivyo chini ya ardhi. Ardhi ina matumizi mengi yakiwemo kilimo na ujenzi wa makazi ya binadamu na viwanda. Pia hutumika kwa hifadhi ya wanyama na viumbe hai wengine. Vile vile ardhi hutumika katika kuhimili uoto wa maliasili na maji, na pia huchuja maji kwa njia ya asili kama vile maji ya chemchemi. Misitu. Misitu ni mahali penye miti mingi mikubwa, midogo, vichaka, manyasi na midogo. Kwa hiyo tunagundua kwamba misitu ni sehemu yenye miti mingi mikubwa, midogo, machaka pamoja na minyasi. Kuna sehemu, mfano sehemu ambazo Tanzania kuna misitu ya asili. Kuna msitu wa Udzungwa, Sarangani, Pugu Kisarawe, Kazimzumbwi, Ruaha, Mikumi, Serengeti na Katavi. Baadhi ya misitu ya kupanda Tanzania ni kama ile misitu ya Sao Hill, Iringa, msitu wa Kibene, Njombe na Forest Mbeya. Misitu ni muhimu sana kwa maisha ya binadamu, wanyama, ndege na viumbe hai. Kwa binadamu, msitu hutoa vifaa vya ujenzi kama vile mbao, miti, nguzo na kamba. Pia hutoa kuni na mkaa na pamoja na dawa za asili. Vile vile hutumika kufanya matambiko au ibada za asili. Mfano mzuri ni msitu wa Nyumbanitu uliopo Njombe. Aidha kwa viumbe wengine msitu hutumika kama makazi ya wanyamapori na ndege pamoja na wadudu mbalimbali. Mfano tunaona hiyo ndio picha ya msitu, kuna ndege mbalimbali ambao wanaishi katika misitu. Maji. Maji ni kimiminika kisichokuwa na rangi kinachotokana na mito, maziwa pamoja na bahari pamoja na mvua. Watu hutumia maji kwa kupikia, kunywa na kusafisha na kufanyia usafi. Maji yamegawanyika katika aina kuu mbili ambazo ni maji ya chumvi, maji ambayo hupatikana baharini na maji yasiyo ya chumvi ambayo hupatikana katika mito pamoja na maziwa na chemchemi na mabwawa. Maji ni kiini kikubwa cha uhai wa viumbe hai vyote duniani. Kwa hiyo tunagundua kwamba maji ni kiini cha viumbe hai wote duniani. Shughuli mbalimbali huweza kufanyika kwa kutumia maji. Mfano, shughuli za viwandani hutumika kutokana na maji. Shughuli za viwandani hutumia maji kwa sababu mitambo mbalimbali huendeshwa kutokana na maji. Vile vile maji hutumika kuzalishia umeme. Vile vile tunaona maji hutumika katika kilimo cha umwagiliaji na kilimo cha kawaida. Bila maji hatuwezi tukapata kilimo au hatuwezi kupata mazao kutokana na kilimo. Tuangalie Vile vile tunaambiwa kwamba kuna baadhi ya wanyama huishi kwenye maji, mfano kenge, samaki, mamba, viboko, vyura, kaa. Vile vile maji. Vile vile si binadamu tunatumia maji kwa kuogea, kupikia, kufulia. Vile vile tuangalie sasa mfano wa maziwa, Ziwa Victoria, Tanganyika, Nyasa na mto Ruvuma. Kwa hiyo Tanzania tumebarikiwa sehemu nyingi zenye maji. Kuna mito mikubwa, kuna mabwawa makubwa, kuna bahari. Milima na mabonde huhifadhi na kulinda uoto wa asili. Pia ni chanzo cha ardhi yenye rutuba na kivutio cha watalii. Tanzania tunayo rasilimali kubwa ya milima. Mfano milima hiyo ni milima ya Kilimanjaro, Kipengere, Meru, Usambara na Uluguru. Milima hutupatia malighafi za ujenzi kama vile mawe, chokaa na mchanga. Pia baadhi ya milima na mabonde ni chanzo cha maji, mfano mlima Matogoro uliopo Songea ambapo ni chanzo cha maji ya mto Ruvuma. Tuitunze na kuhifadhi milima na mabonde yetu kwa manufaa ya kizazi cha sasa na kijacho. Watu ni viumbe hai wenye akili na utashi. Kwa hiyo ni rasilimali kubwa katika nchi yoyote ile. Kwa sababu ya matumizi yake ya akili na utashi, kwa kutumia akili yao na utashi wao, watu huwa na nguvu kazi ya taifa lolote ikiwemo Tanzania. Kwa kutumia juhudi na maarifa yao, watu huzalisha mali mashambani, migodini, viwandani na penginepo ili kukuza uchumi wa taifa. Pia viongozi na watu maalum mbalimbali kutokana na rasilimali za watu. Vile vile watu ni soko la bidhaa mbalimbali za mashambani na viwandani zilizozalishwa ndani na nje ya nchi. Tuone hapa kielelezo namba 6, watu wakishirikiana katika kazi za ushonaji. Tunaona hao wote ni watu ambao wanashirikiana katika kazi za ushonaji. Matumizi mabaya ya rasilimali za taifa. Hii ni hali ya kuzitumia rasilimali za taifa ama kwa lengo zisizofaa au uvunaji wa rasilimali hizi kwa njia zisizofaa. Tafakari matendo yafuatayo: mwanafunzi anaharibu kitabu cha shule na mwingine anaruka juu ya dawati. Namba 2, mwanafunzi anachora ukuta wa jengo la shule na mwingine anaharibu bomba la maji. Namba 3, wanafunzi wengine wana hasira, wanavunja vioo vya madarasa kwa kupiga mawe. Namba 4, wanafunzi wanatembea kwenye bustani za maua, mmoja anang'oa maua. Namba 5, wanafunzi anajadilia kitabu cha shule. Namba 6, wanafunzi anapalilia bustani ya maua shuleni. Namba 7, mwanafunzi anafunga bomba la maji yasimwagike. Namba 8, mwanafunzi anamwagilia miti ya miche. Orodhesha matendo yanayostahili kukemewa kati ya matendo uliyosoma. Kwa hiyo ni zoezi ambalo linatokana na hayo matendo. Kwa hiyo mpaka kufika hapo ndio mwisho wa kipindi chetu cha leo. Kwa hiyo asanteni kusikiliza na kutazama pia.